Bwana wananchi, mambo vipi? Tuko hapa Rustenburg, South Africa, na lengo la Young Africans kuwa hapa ni maandalizi ya mchezo wa marudiano dhidi ya Marumo Gallants ambao utachezwa siku ya Jumatano. Ni mchezo wa marudiano wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Hiyo ni stori ya Jumatano ambako mchezo huu utapigwa. Hapa nataka nikuonyeshe stori ya hoteli yenye hadhi ya nyota 5 ambayo Young Africans tumefikia, hoteli ya Royal Marang. Hii ndio hoteli yenye hadhi ya nyota 5 ambayo iko Rustenburg na Young Africans tumefikia. Unajua Young Africans tushafikia hoteli nyingi sana huko tunapokwenda. Hoteli za kifahari ziko nyingi ambazo tumefika. Tumeenda mahali tumekaa moja hoteli nzuri sana, Tunisia, Congo, wherever ambako tunakwenda huwa tunakaa kwenye hoteli nzuri kama ambavyo tumekaa hapa South Africa. Lakini story special hapa South Africa, hii hoteli ya Royal Marang ni hoteli ambayo timu ya taifa ya England mwaka 2010 iliposhiriki michuano ya kombe la dunia waliweka kambi yao hapa. Kikosi ambacho kilikuwa na kina John Terry, Steven Gerrard, kina Ashley Cole, kina Frank Lampard, Wayne Rooney, Peter Crouch walikuwa hapa wameweka kambi wakicheza michuano ya kombe la dunia. Hilo limenisimua kutaka kujua hali ilikuwaje kwenye hoteli hii, kambi yao ilikuwaje, vitu gani ambavyo hawa South Africa walivyo experience kutoka kwa timu ya taifa ya England. Lakini sio timu ya taifa ya England peke yake, amekaa pia timu ya taifa ya rugby ya Australia, imekaa pia timu ya Borussia Dortmund imefikia pia hoteli hii. Sheffield United pia wamefika hapa. Hizi ni taarifa ambazo tumepewa na meneja wa Royal Marang. Sasa mimi nisiwe msimuliaji mkubwa. Tafuta meneja akaniambia tupate story, tutafute mtu ambaye alikuwepo hapa mwaka 2010 wakati England wakiweka kambi yao hapa. Na huyo mtu sasa hivi ninavyozungumza na wewe anasimamia hii fitness center au performance center ambayo unaiona mbele yako. Hapa ndiko yuko mtu anaoitwa Mzee. Nataka tumfuate tuweze kuzungumza naye sasa, atupe story kamili kuhusu kempu hii na hoteli hii. Ndio huko ambako nimeambiwa kwa bwana, twende tukapata taarifa kamili ya England mwaka 2010 hali ilivyokuwa. Ni Kosi Leruo High Performance Center. Hii ni eneo ambalo timu zikiingia hapa zinajiandaa kwa ajili ya utimamu wa mwili. Atupa taarifa zaidi bwana mzee jinsi ilivyokuwa na maandalizi yalivyokuwa hapa, na tupate kuelewa wananchi tumelala tunakaa mahala ambako England walikaa. Tukisema tupewe maua yetu tunamaanisha maua kweli. Karibu watu bwana, hapa tuko ndani sasa ya High Performance Center. Mr. Mzee.
Hello, sir. How are you?
How are you? Are you okay? Are you good?
I'm dark and lovely, sir. How are you?
I'm very, very okay.
Great.
Bwana, huyu ni mzee sasa, huyu ambaye nilikuwa nimekudokeza mwanzo kwamba yeye alikuwepo hapa 2010, 2010 wakati England wakitia kambi hapa kujiandaa na World Cup ambayo ilifanyika Afrika Kusini.
Welcome to the Royal Marang High Performance Center, Kgosi Leruo.
Thank you very much. Thank you. Royal Marang, yes.
The name is Kgosi Leruo High Performance Center.
Jose Leruo. Jose Leruo High Performance Center.
It's the name of our king, because this is our monarchy. Yes, this is our king, the name of the king.
Okay.
So we name this place.
Now, take us through every step of this High Performance Center and tell us
Yeah. All right. The word High Performance Center, it means the performance high. You understand?
performance, how, okay, yes, yeah.
The performance high. So it's not just like a gym. It's a performance of the elite athlete. Ne?
Okay.
So in the High Performance Center, it's a one-stop shop. We have the medical center, where we have the trauma, dental, the medical.
Medical center.
And then we have the gym that side, on the left wing.
Okay.
There, I can little bit show you my medical center. Let's start here.
Anasema hapa kuna sehemu mbili, upande wa kulia ni medical center, alafu kule ni gym center. Tuanze sasa huko kwenye medical center tupate kuona, na ametuambia tofauti ya High Performance Center, kituo hiki sio gym peke yake.
Yeah.
Hapa ni mahala ambako wana michezo wakubwa wanakaa kwa ajili ya kutengeneza utimamu wao mwili. Tuanze bwana.
This, it's our trauma.
Trauma.
Trauma, you know trauma. You get injured, quickly we rush, you put it here, you call our ambulance.
Yeah.
This is a way out from the ground. This leads you to the ground.
Okay.
Leads you to the ground. You see?
The way to the club. That's the ground.
Okay.
That's the clubhouse, you know. So now it's a trauma. So that the player gets a problem there, we quickly rush him to this.
Here, okay.
Yeah, where the doctors can attend, they quick respond.
Bana, nasema hiki ni chumba cha matibabu ya haraka kutoka mazoezini, mchezaji akiumia straight analetwa hapa kwa ajili ya matibabu ya kwanza. Let's go.
Yeah. So now the doctor is done.
Okay.
They found him. He has an injury. That's when they sent him to the gym side.
Okay. Gym side.
Yeah, to the gym side. Now,
Tunakwenda upande wa gym sasa.
this is the heart of the left wing and the right wing.
Okay. Okay.
Yes, medical center and the gym side. Yes.
Okay.
Now we are on the gym side, where we'll find the biokineticist office, sports science office, and then the sports physio office.
Gym side.
This is the home of the Royal Bafokeng High Performance Center.
Okay. Okay.
Yes, that's where we hosted the World Cup 2010. And then we hosted the big team, England team.
Okay. The big team, England.
England team, the big team, England. Big family. It's a big team after all.
Yes, for sure.
It's a big team.
It's a big team. No, I support Portugal in Euro.
You support, okay?
Then I support Argentina when it comes to the World Cup.
Mm-hmm. Okay, okay.
So it's hard for me to accept that England is a big team, but I appreciate that you say it's a big team. No, now give us experience. I saw this picture.
All right.
This is a opening ceremony of Soccer.
Oh, ceremony at Soccer City. You know, we had an opening ceremony. It was in Joburg at Soccer City.
Yeah, Joburg.
This is the capacity.
Okay.
Yeah, on the opening day.
Attendance 84.
It was full, and then we have the out where they put a big screen because some people will not fail here.
Okay.
So they have to put some screen outside.
Okay. Outside.
Yeah, this is our Soccer City where the open World Cup opening day was.
Okay.
Yes.
Bwana, huu ni uwanja wa Soccer City na hii picha imewekwa hapa kwa sababu ndio ulikuwa uzinduzi wa mechi ya kwanza ya kombe la dunia, na wanasema ulikuwa ni full house, watu 84,490 waliingia, lakini kutokana na ukubwa wa watu na nini, wakaweka na skrini nje kwa watu ambao walishindwa kuingia hapa, walishuhudia mechi hii nje. Bwana, there is another picture.
Yeah, now I can take you to my palace. This is our sports campus.
Okay.
This is our Royal Bafokeng.
Royal Bafokeng Sports Palace.
Yes, that's a stadium that we hosted England.
Okay. Okay.
Yes, all the game of England to the quarterfinal, they were hosted in this.
So England play here. All the groups game England play here.
Yeah, England played at the Royal Bafokeng.
And Young Africans are going to play here on Wednesday against Magumu, right?
Yes, yes.
Okay.
Youngers, they will be in this stadium.
Stadium. Bana, anasema uwanja huu ni uwanja wa Royal Bafokeng Sports ambayo England walicheza mechi zake za group kwenda kwenye robo finali, na good news wananchi, tumelala hoteli moja na England hapa na tutacheza katika uwanja ambao na wao waliutumia 2010 kwenye World Cup.
Yeah. You see, now we treat you like a royal. That's what we call royal.
Oh.
Royal is something that is big. It's a very big name. Royal is a monarchy. So now, imagine you playing in the Dutch Royal Stadium.
Yes.
You know?
As
Yeah. Now, first game, Ghana versus England.
United States.
I mean, United States, yeah.
Yeah.
Yeah, this is at Royal Bafokeng Stadium.
Yeah.
At Royal Bafokeng Stadium, you know, we hosted this game.
And there are people who are staying outside the stadium.
This is what we put outside. It was the big screen because people didn't have the opportunity to get in.
Big screen outside the stadium, yeah. Okay.
Yeah, it was full capacity, 600, 6,000, 64,000 capacity.
It's 4,000.
Yeah, 64 capacity, 64,000 capacity.
Yes.
This is us here.
Okay.
Do you know this guy?
David Beckham.
You know him?
Yes. One of the people.
He was gluing his eyes on this game.
Yes. Yeah.
Gluing his eyes on this game. It was a beautiful game.
Yeah.
England versus States.
United States. You know the result? You remember the result?
This is his history.
Remember the result of this match?
The result, I was happy.
1-1.
I couldn't even remember the result because I was cheering.
Remember. Which team are you supporting in this game?
I'm royal, man. I'm England, man.
England.
I'm royal.
Bana, hii ni picha ambayo wanasema England baada ya kutoka hapa kwenye maandalizi yao walienda kucheza mechi na Marekani Juni 12. Picha ambayo ameelezea hapa ni David Beckham ambaye alikuwepo hapa na alikuwepo uwanjani. Wayne Rooney kama unavyoweza kuona, huu ni Ashley Cole akigombea mpira na huyu ni Landon Donovan kama sikosei. Hawa ni USA wakishangilia goli lao, na picha hii unayoiona hapa yuko Frank Lampard, yuko Johnson na mchezaji wa timu ya taifa ya Marekani, huyu jina lake limetoka. Hii ilikuwa mechi ambayo England walicheza kwenye uwanja wa Royal Bafokeng. So England train here.
England trained here.
Okay.
And then we make an exclusive place for them. They were training here, coming from the trauma, if they get injured, going to the discovery pool, that side, going to the gym, they were using this facility.
Okay. Okay.
For the whole of World Cup, no one was allowed to get in or out. It was only the home of England.
Okay.
Yes.
So you create a special exclusivity.
Yeah. Like I did 3 hours ago with the younger. They were having exclusive gym in here because we treat people like royal.
Yes, exclusivity. Yeah. Nobody, no one is allowed to go in.
No one was allowed to come in.
Yes.
I blocked them and then say, this is my people. Then they can use and feel that, you feel that royal thing, the feeling of England when they were here, what did they feel?
Yes.
Then you felt it. Then I gave it to younger that opportunity.
We appreciate.
Feel it.
Let's go to the gym and see.
Yes. Yeah.
Bana, hii ndio gym ambayo waliitumia England pia mwaka 2010 na ndio gym ambayo wananchi tumetumia asubuhi ya leo tukijiandaa na mechi hii ya Jumatano dhidi ya Marumo Gallants.
Yeah.
Mr. Mzi, now tell us about the equipment.
Yes, sir. We have world-class equipment, and then because we hosted the World Cup 2010 for big team like England, they need to world-class prestige.
Yes. Okay. World class. Yeah.
You understand? So the machine that we are using, it's world-class. Everything is world-class because we treat people like royals, because we are royals.
Okay. Like oh yeah.
We can't take you to the machine planning things.
Yeah.
So now, like we are saying, this is a big and a beautiful machines and everything is prestige. It's beautiful.
Beautiful.
Yeah, and it's, since we put them in 2010, we haven't done any maintenance because they are here.
They are here.
Yeah, because they are,
So you are telling me that Rooney is sitting somewhere here?
yeah. He was bench pressing here, Wayne Rooney.
Where?
He was bench pressing here.
Here.
Yeah, he was sitting here. Bench press, oh, Wayne Rooney. So you know, this guy, that tall guy, Peter Crouch.
Peter Crouch, yeah.
Yeah, because he's tall, he was crunching there. Crunching there.
Where?
Yeah, the bench press.
Yeah.
Yeah, because he's tall guy. Yeah, he was here. Yeah?
Okay.
That guy, crunching here. Ah, oh, I can't do it. I can't do it.
Peter Crouch.
I can't do it.
Let me do it. Let me do it.
Yeah.
Let me do like Peter Crouch.
Yeah. Like, yeah. You see, yeah. Yeah, I can see you're like me, man. You're not fit. Yeah.
Wayne Rooney is familiar faces here. And sit here and
Yeah, yeah. Because now, as we did, like you in your session, as we did your session.
okay. Okay. Bana, hapa anasema ndipo Wayne Rooney huwa alikuwa anakaa na kubeba vyuma vyake. Sasa mimi nani nisikae sema ambako Wayne Rooney alikuwa anakaa na kubeba vyuma? Hapa. Hivi namna hii. Na wanasema toka 2010 hawajafanya maintenance yoyote kwa sababu vifaa hivi ni vifaa wanasema ni world class machine kwa ajili ya kutreat kwenye high level people ambao wanakuja hapa. Kwa hiyo hapa bwana walikaa Wayne Rooney na vyuma hivi, huenda sio kilo hizi, hizi ni kilo kulingana na mimi, lakini ndio walikuwa wakaa hapa anafanya mazoezi yake. Na hapa asubuhi hapa alikaa Dennis Nkane hapa. Alikuwa hajui Dennis Nkane, maskini ya Mungu, kwamba amekaa mahala ambako Wayne Rooney pia alitrain. Lakini pale tulipokwenda anasema Peter Crouch, mtu mrefu zaidi kwenye kikosi cha England, naye alikuwa anafanya mazoezi yake pale, kwa sababu alikuwa ni mtu mrefu zaidi, kwa alikuwa anapiga piga vyuma hapo.
Okay.
Yes, sir.
The story.
Yes. So now, as a fitness coach, he'll be the one who's in charge for designing the program and then do everything for, and then we assist where he needed help in terms of the machine and because all the machines were, they shipped from England.
Okay.
Yeah, the machine, they shipped from England. They say, guys, we are going to use this kind of the machine because we are here and then you have to maintain the standard of here. So this is a world-class machine, everything.
Bwana anatuambia hapa kwamba hizi mashine England walikuja nazo kutoka kule kwao wakazileta hapa kwa lengo la kupata ubora ambao wanauhitaji.
Yes.
Kwa toka wameziweka hapa wakaziacha na watu wengine wameendelea kutumia. Kwa na sisi Young Africans leo tumetrain vifaa ambavyo vipo ndani ya eneo hili na ambavyo vililetwa na timu ya taifa ya England kwa ajili ya maandalizi ya kombe la dunia. That's interesting story.
You know why did they want to ship everything?
Okay,
Because they want to feel at home.
Okay.
Because now, changing the environment, changing the machines, changing everything is going to disturb their mind. We wanted this World Cup to win by England. Ne? So now we take their home to this home. When they get here, they find everything. It's like I'm in the back of my yard here, you know. It's home, there's home, everything is home. Everything, yes. That is why we ship everything, we put it there. After the World Cup, then now the Royal Bafokeng people, they're enjoying.
Okay.
Yes.
In the morning I saw the place where the players are taking some, how do you call it, eh?
Oh. The physio.
Physio room, yes.
All right. Now, let's go and use that door. Let's not use this.
Okay.
Yeah. Now, remember, it's one-stop shop. That is why we call it High Performance Center. It has to have the trauma, like I said, The gym.
Trauma, yes. The gym.
Now, this side that we are going, we're going to have the physio, where you find the biokineticist, physiotherapist, and sports science.
Okay.
Yes, this is our palace. Then all the players, they will come in that side, then they get in here. And then if they are injured, it's a sports science.
Okay.
Yeah, it's a physiotherapy.
Okay.
And then it's a biokineticist.
Okay.
So they know when the doctor just diagnose, go and check the sports science. He came here, physio, Biokineticist.
Physiotherapist, they came here. Okay.
Then this is a treatment room.
Treatment room. Yeah.
This is a treatment room where we treat everyone here.
Okay.
Now we're using top class machine.
Top class.
Top class machine, ultrasound, you know, yeah, these are the machines that you're using. And then what I'm happy of, the younger, yes, a little bit enjoy that thing.
Yes.
Yeah, they enjoy what do you call the ultrasound machines. Yeah, they enjoy. Yes.
Bana, anajaribu kutuambia hapa ni kwamba hiki ni chumba sasa cha madaktari ambacho kinaitwa physio room kwa ajili ya kutoa matibabu yale ambayo kama player anaonekana ana shida analetwa hapa kwa ajili ya matibabu. Hizi ni world class machine kama unavyoona, ni mashine ambazo wengi mnazionaga tu, kina Rudiger wakitambulishwa kule na ikiwekwa vifaa vingi. Hapa vipo, viko ultrasound, yes, ultrasound kwa ajili ya kuangalia kama kuna shida yoyote kwa mchezaji, unalala hapa. Na nikupe tu siri, asubuhi tumekuja kwenye mazoezi hapa, Dennis Nkane pia alikuwa wa kwanza kulala hapa akifanyiwa treatment, lakini pia wakamtoa wenzake, wana wewe kijana mdogo unatakataka kufanya treatment nini, wakamtoa hapa. Hii ndio burudani ambazo tumezipata Young Africans asubuhi ya leo wakati tunafanya mazoezi ya gym. Na hapa sasa, kama mliona kuna video moja imetrend sana leo, Fiston Mayele akiwa amelala hapa akipatiwa matibabu kwa ajili ya misuli, kuweka mwili sawa na kila kitu. Na tumepata kusikia story kwa ufupi tu mahala ambako England waliweka team, lakini pia you told me that Borussia Dortmund was here.
Yes, in 2014, yeah, pre-season, yeah.
2014 pre-season, Sheffield United.
And then, Yeah.
Okay, and what?
And then the Wallabies for Australia team, because we have a big field for rugby that side. Then they were camping here. Yes. And then
rugby national team of Australia. Yes?
Yeah, it's from Australia, that one, yes. Because every season, on the pre-season, we host a lot of
A lot of teams.
Yeah, a lot of teams that are coming in the house.
Okay.
Yes, yeah.
Did Mamelodi came here?
We have Mamelodi Sundowns was here.
Okay.
Orlando Pirates was here, and they are coming. In 2 weeks or 3 weeks, they will be here, For the hosting.
They will be here.
Yeah, Orlando Pirates will be here hosting the preseason, and then Mamelodi after that, Mamelodi Sundowns will come and host the preseason here. And then I wish you guys can come because now you see Mzi was treating like a royal. So come and then enjoy.
We appreciate.
Yes.
Bana, timu zote kubwa huwa zinakuja hapa Afrika Kusini, timu zote kubwa zimekuja hapa na tuambia pia wiki mbili zinazokuja, 2 weeks later watakuja Orlando hapa, watakuja Kaizer, watakuja pia Mamelodi kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo na sisi wananchi tumeona maeneo ya hapa, inshallah maybe we'll be here on the pre-season, na tunawaambia pia timu nyingine mkiwa mnajimudu njooni hapa mpate pre-season. Ni eneo ambalo limekamilika, lina kila kitu, timu kubwa zote zinakuja hapa. Tumemaliza hiyo upande wa gym, tutaelekea kule sasa kwenye vyumba mkapate kupata experience ya kuona vyumba ambavyo pia wachezaji wa timu ya taifa England walilala. Mr. Mzee.
Yes sir.
Thank you very much and I appreciate for your time.
Thank
I will send this message to Tanzanian team.
I was talking to the coach, ne?
Yes.
I was saying, Bring those membership form.
In the morning, yes, sir.
I want to sign to be a member of the Youngers.
Young Africans.
Yes, I want to be a member. Not just I hosted you here.
You want to be a member.
I want to be a member to side.
Yes.
Yes, I want to be a member so that I know everything. Follow you on YouTube, follow you everywhere, post you anywhere. Yes, I want everything.
And our nickname is Wananchi. Wananchi.
Wananchi.
That's Young Africans nickname. So if you join us to be our member, you start being Mwananchi.
Mwananchi.
Yeah.
Yeah, I am Mwananchi already. Because the form are still coming, eh? Thank you, sir.
Thank you so much.
All right.
Thank you so much.
I appreciate that.
Yeah.
Peace.